Jamani, mimi naitwa Dr. Swale Masaza, ni afisa mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Simanjiro. Nadhani kama mlivyosikia alivyoelezea mtafiti pamoja na kama ambao tutapata bahati ya kupitia hii ripoti, ni kwamba hii ripoti imefanyikia katika wilaya ya Simanjiro. Nadhani na ripoti hii imeweza kuelezea japo kwa kifupi ishu kubwa ambazo zinapatikana katika wilaya ya Simanjiro hasa katika jamii ya wafugaji. Kwa hiyo ripoti hii kama mtakavyoipitia inaelezea sana sana kubwa majanga, tuseme ni hizi natural disasters ambazo zinajitokeza katika wilaya ya Simanjiro na ambazo zinawakabili jamii ya wafugaji, ambao kwa kiasi kubwa haya majanga makubwa yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambao kwa kiasi kubwa ni tunapata swala la ukame katika maeneo ya wafugaji, kuna magonjwa ya mifugo, kuna magonjwa ya mazao, kuna visumbufu ambavyo vya mazao na mifugo, kama vile tunapata magonjwa ya mifugo, kuna magonjwa ya mimea, kuna tatizo jingine ambalo ni uvamizi wa magugu vamizi ambao tunasema ni invasive species katika maeneo ya malisho. Yote haya ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kama ripoti ilivyoelezea. Vile vile ripoti imeelezea hawa wafugaji how do they cope kutokana na hizi scenario zote za mabadiliko ya tabia nchi. Mara nyingi kwa jamii ya kifugaji, kwa sababu wanategemea mifugo kama chanzo chao kikuu cha hela na chakula na vitu vingi, mara nyingi sana jamii ya kifugaji imekuwa ikifanya tabia kwanza ya kumove. Kama unasema kama hawa wafugaji ni wafugaji wale pastoralist ambao wana move kutoka eneo moja kwenda jingine. Na jamii ya kifugaji imekuwa kama inapata tatizo katika wilaya ya Simanjiro. Kwa mfano kwa mwaka jana kulikuwa na ukame mkubwa sana katika wilaya ya Simanjiro ambao tuliua karibia ng'ombe 40,000, kondoo 25,000, mbuzi kama 20,000 na punda kama 1,000. Na kilichowasaidia ni kwamba waliweza kumove kutoka wilaya ya Simanjiro kwenda nje ya wilaya ya Simanjiro na nje ya nchi kama Kenya kwa ajili ya kuokoa nini mifugo yao. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa ni coping strategy ya wao kwenye kusaidia katika kuokoa mifugo yao. Vile vile katika masuala ya magonjwa ya mifugo, pamoja na kutumia hizi dawa za viwandani, kuna hii tunaita ethnoveterinary, yaani matumizi ya njia za asili katika kutibu na kukinga mifugo. Kuna miti mbalimbali, lakini kuna mti mmoja ambao unatoa utomvu unaitwa ndemwai. Huu umekuwa ni msaada mkubwa sana katika wafugaji, aidha kwa kutoa wadudu wa nje tunasema ectoparasites, au kwa kunywesha mifugo kama antibiotic, au kama mfugo amejikata wanapakaa. Ni kama tunatumia kama ni hiyo inaitwa ethnoveterinary. Vile vile kutokana na hizi shughuli za mabadiliko ya tabia nchi, wafugaji wamekuwa na ile tabia sasa ya kuanza kuchange kutoka kwenye shughuli moja kwenda shughuli nyingine. Kwa mfano sasa hivi wameanza kujiengage kwenye kilimo kwa asilimia kubwa au biashara ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile katika hili swala la ulishaji wa malisho, wamekuwa tunasema ni sio, hatuwezi kusema ni rotational grazing, lakini wamekuwa na maeneo ambayo kwa mfano kipindi cha kiangazi au kipindi cha masika kwamba ni marufuku mifugo kuwa sehemu fulani. Kwa mfano kipindi cha kiangazi kuna maeneo specific ya kulishia. Kipindi cha masika wanalisha maeneo tofauti, kwamba kwa sababu kipindi cha masika maji yanapatikana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wafugaji wanahamia maeneo ya mbali ambako kuna maji yanapatikana sio kwenye mabwawa. Lakini wakati wa kiangazi kwa sababu maji yanakuwa ni specific kwenye mabwawa yaliyopo, kwa hiyo wafugaji wana move kwenye maeneo ambayo yana maji na maji. Kwa hiyo wanafanya kama na ni rotation kwamba kipindi cha masika tunalisha maeneo fulani ambayo hayana source ya maji kwa sababu maji yako maeneo mengi. Lakini kipindi cha kiangazi inabidi turudi kwenye maeneo ambayo yana mabwawa na maji.
Majanga. Tofauti tu na hilo, tunajua jamii hizi za asili wote wanaishi mashinani, kati pembezoni, labda niseme hivyo. Kwa hiyo hata zile social services tunaziona kwamba pia kuzipata kwa haraka pia ziko mbali, lakini kulingana na maarifa haya tunaona jamii hizi imeweza kujikwamua kwa namna mbalimbali. Kama daktari alivyoongelea awali, kuna dawa nyingi katika hizi jamii za asili, kuna miti, kuna majani ambayo wao wanatumia kuweza kujiwezesha kujikwamua katika majanga kama magonjwa. Ukienda kwenye jamii hizi kuna magonjwa ambayo watoto wanayapata utotoni tu. Kwa mfano, mtoto anazaliwa anakuwa na chango, analia, lakini wao kutumia majani fulani ya miti, sasa siwezi kutaja kwa Kiswahili, Miti kama mmoja unaitwa omisigi, hiyo zipo maeneo ya hizi jamii, inachemshwa, ule mtoto anapewa freely, anapona. Kuna kama tetekuwanga, kuna polio, kuna magonjwa mengi, lakini kupitia miti yao ya asili ambayo tumekuwa tukijua, tukifundishwa kwamba mti huu unaweza kusaidia kitu fulani, kwa hiyo inawezesha hivyo. Kwa hiyo kwa ripoti hii inatufunza hata sisi ambayo tuko mijini au mbali na maeneo haya kupata yale maarifa ambayo tunaendelea kuyatumia kila siku. Mfano, ilipotokea corona, dunia nzima haikuwa na dawa. Kila mtu alikuwa anatafuta kwa namna yake jinsi ya kujikinga. Kuna makabila Tanzania wanajifukiza, kuna makabila wanafanya vitu vingine tofauti. Lakini kulingana na ile janga tuliweza kukabiliana kwa maarifa yetu ya asili. Kwa hiyo hii tukipata ripoti kama hizi, kama waandishi ambayo tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii, inatufunza sisi kutoka nje zaidi ya sayansi tu. Tunapenda sayansi, lakini nje ya zaidi ya sayansi kuweza kujifunza maarifa mengine ambayo pia yanatusaidia sisi kama jamii mbalimbali katika nchi yetu.
Kwa kuwa nafikiri kwa kuwa Chansa haja, acha nianze tu. Ni Gideon Sanago ni afisa wa mabadiliko ya tabia nchi na mazingira hapa Pingos Forum, na nipende tu kuzungumzia kwa ufupi swala ambalo au issues ambazo zimezungumziwa kwenye hii ripoti, kwamba ripoti hii imefanyika toka mwaka jana. Ni kazi ambayo imefanywa kwa takriban mwaka mzima katika vijiji vilivyochaguliwa, vijiji vitano katika eneo la Orkesumet, wilaya ya Simanjiro. Na taarifa hii ni kama tu imechaguliwa eneo lile kukusanya taarifa, lakini kwa kiasi kikubwa taarifa kutoka katika vijiji hivi vitano vina reflect au vinaaksi maeneo mengine ya wafugaji hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa hii imejaribu kuja na mambo kadhaa. Moja, kuangalia swala zima la wafugaji wa asili wanavyopambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini wanavyohimili majanga haya ya asili. Wafugaji kama walivyo jamii nyingine ni miongoni mwa wahanga wa mabadiliko ya tabia nchi na majanga ya asili. Lakini vile vile wafugaji ni sehemu ya jamii ambao hawana hatia kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi kama mnavyojua na haya majanga ya asili yamesababishwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za mwanadamu katika kujitafutia kipato na uchumi katika maeneo mbalimbali duniani. Historia ya mabadiliko ya tabia nchi kama mnavyojua kwa kiasi kikubwa imesababishwa, chanzo chake ni uanzishwaji wa viwanda na nchi kutoka kwa nchi zilizoendelea duniani, ambapo kwa kiasi kikubwa wametusababishia madhara makubwa ikiwepo kukauka kwa vyanzo vya maji, mafuriko ya mara kwa mara, ukame wa muda mrefu, ambapo hapo sasa ndio kiini kikubwa cha hii ripoti kwamba tumeathirika kwa sababu ya na rasilimali zetu za asili zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana nimesema kwa kiasi kikubwa wafugaji hawana hatia katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na majanga ya asili ambayo tunaiona kwa sasa. Kwa hiyo ripoti hii kutoka katika vijiji hivi vitano vya wilaya Simanjiro imeangalia namna gani wafugaji wanahimili majanga haya ya asili. Na kama mtafiti wetu alivyosema kwamba wafugaji wana namna ya kukabiliana na mabadiliko, ikiwepo la kwanza ni swala zima la kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya kuruhusu eneo A kujigenerate, yani kujihuisha tena. Na wanapotoka kwenda eneo lingine wanakwenda kutafuta nyasi na kutafuta maji. Wanaporudi kwenye eneo waliloacha mwanzo, wanaacha lile eneo lingine liendelee kuhema na kuruhusu uoto wa asili uendelee kuwepo.
Kwa hiyo hiyo ndio tunaita mobility strategy, mkakati wa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na hiyo inazuia uharibifu mkubwa wa mazingira na kufanya ardhi iendelee kupata unafuu na kuendelea kujigenerate upya. Lakini vile vile jamii hizi za wafugaji, hasa wafugaji, wamekuwa na maarifa yao ya asili. Wamekuwa na maarifa ya asili ambayo inawasaidia kukabiliana na kuhimili mabadiliko na athari zitokanazo mabadiliko ya tabia nchi. Na elimu hiyo iko katika eneo la kutabiri mvua, kujua kabisa kwamba majira ya mvua inakuwaje, kama kuna mvua kwa kipindi hicho cha mwaka, kama mvua itachelewa ama haitakuwepo kabisa. Na wana namna nyingi ya kujua. Moja, wanaangalia mimea. Wanaangalia mimea kwamba mfano ikichanua, aina ya miti ikichanua maua, wanajua kabisa kwamba mvua imekaribia. Isipochanua, wanajua kabisa kwamba mvua haitakuwepo. Na kuna baadhi ya miti ikichanua inatoa alama fulani kwamba hakutakuwa na mvua. Jambo la pili, wana uwezo wa kuangalia hata mawingu. Na kuna tafiti tumefanya kabisa, tumewezesha kama PINGO'S baadhi ya wale knowledge holders kwa maana ya watu wenye maarifa ya asili, kuwawezesha wale ambao wana uwezo wa kutambua kupitia mawingu na kujua kabisa kwamba wingu likiwa upande wa kaskazini ni kwamba mvua zinaelekea upande gani na kwamba kutakuwa na mvua katika eneo fulani. Ilikiwepo upande wa kusini ni kwamba hakutakuwa na mvua. Na kwa upande wa nyota vile vile wanatabiri vile vile kwa kutumia hata nyota vile vile. Wanaangalia kabisa kuna nyota fulani ambayo huwa inatoa alama kabisa kwamba hakutakuwa na mvua ama itachelewa ama itakuwepo. Wanaangalia mfano nyakati za jioni na wanaangalia nyakati za asubuhi, alfajiri saa 11. Kwa hiyo tuna namna nyingi ya kuangalia hizo kutumia elimu ya asili katika kutambua majira yenye mvua na majira zenye ukame. Lakini hata magonjwa, wafugaji wana elimu ya asili kujua kabisa kwamba kuna magonjwa siku zijazo, sio kwa muda huo. Wanajua kabisa kwamba kutakuwa na magonjwa kwa mifugo na binadamu kwa kuangalia utumbo wa mbuzi. Wana uwezo wa kujua kabisa kwamba kutakuwa na mvua sana, kutakuwa na mvua ya kiasi ama hakutakuwa na mvua. Na wanaweza hata kaenda mbali zaidi wakajua kabisa kwamba mbuzi na ng'ombe watazaa na hawatapata madhara, hapatakuwa na magonjwa kwa kipindi hicho, lakini au hawatakuwepo. Hata mapacha wa mbuzi wanaweza kujua kwa kuangalia utumbo wa mbuzi. Kwa hiyo kuna elimu ya asili ambayo ripoti hii imezungumzia, na lengo la ripoti hii ni kujaribu ku-influence policies, kushawishi utengenezaji wa sera rafiki ambayo ita take into account masuala mbalimbali ya usio wafugaji wa asili Tanzania, na kuona kwamba sera zetu tunazotunga serikalini isiwe ni harmful, isiwe ni inayoleta madhara kwa wafugaji, lakini iwe rafiki na kujaribu ku complement issues za wafugaji na namna ambavyo ni marafiki wa mazingira katika sera mbalimbali. Na labda niwaambie tu kwamba wiki mbili zilizopita kamati ya kitaalam ya Umoja wa Mataifa inaitwa Intergovernmental Panel on Climate Change kwa mara ya kwanza imekuja na references nzuri kabisa kwamba wafugaji na wawindaji wa asili Tanzania na duniani kote ni sehemu na ni marafiki wazuri wa mazingira, na kwamba elimu yao ya asili ikitumika vizuri na ikachanganywa na elimu ya kisayansi inaweza ikawa ni mwarobaini kwa kutibu majanga na impacts za climate change. Labda niishie hapo, kama kutakuwa kuna maswali tutaendelea kuyajibu. Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli.
Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.